Wamissionari walikuja wakati ule wa 1963, wale wamissionari hawakupata nafasi ya kupenya sehemu hiyo na kujenga makanisa, kujenga mashule because our people illiteracy level was very high. Watu hawakuwa tayari, hawakuwa nini, hawakupokea hao wamissionari, lakini wale watu walipokea wamissionari walipona na wakaenda, kama vile Kabartonjo, we had a missionary walikuja na watu wakaanza AIC Kabartonjo, wakaanza hapa Kapropita, wakaanza, but now huko ndani hakuna.
Kapropita.
Collins came 1952 ama 19 1937 and he was there and there was nothing, ikakuwa silent mpaka juzi juzi.
1937.
Na hata sisi kama Baringo, watu wa Baringo, we need also to be missionaries. Watu wetu watoka Baringo the upper, twende tuhubiri huko, tupeleke injili, watu wapate neno la Mungu, tusiogope. Na hata wasomi ya Baringo, business community Baringo, we need to tour East Pokot na tuone changamoto, shida ile iko huko, na tutasaidia namna gani. Mtu anasoma Kabarnet, anaoa Kabarnet, anaenda college Kabarnet, ajui East Pokot ni wapi. So we need to be with this Baringo, we need to be united and be one and see how we can address this issue, because the problem of East Pokot will be a problem of Baringo.
United and be one.
It will be a thorn in the flesh for the rest of our lives. Even me myself, my children are in school. Hakuna mtoto yangu ni cattle rustler ama watoto hao wachungaji. They are not cattle rustlers because my children, all of them, our children are in school. So we should focus in school kwa sababu mambo mawili, neno la Mungu na masomo. Hiyo ndio savior ya Wapokot. Hiyo ndio savior. May God bless you.